Mtazamaji, naona shangwe, vigeregere pamelipuka. Mgeni rasmi sasa anaingia katika viwanja hivi, viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga, na huu ndio msafara wa magari. Nadhani ni utukufu sana. Watu wote wanatabasamu wakiwa wameshika matawi ya miti, ni furaha sana. Ndugu tu mtazamaji, niweze kukuambia kwamba mgeni wetu rasmi ndio anavyoingia hivi. Kwa hiyo utaona shangwe zimetawala, vigeregere, nderemo, kila mmoja akifanya linaloonyesha heshima na kujali. Kwa hiyo nadhani unaona ni timu hii ya waandishi wa habari wakifuatilia matukio vizuri. Mbele yako hapa pia waimbaji hiyo Nyarugusu hawajabaki nyuma. Nini kinaendelea? Basi tuwe kimya tuweze kutazama. Nadhani kuna taratibu ambazo zinafanyika, taratibu za kiuongozi.
Kawa rahisi.
Ndiyo hivyo, nyimbo zinaendelea, nyimbo za furaha, nyimbo za kusifu.
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Ndugu mtazamaji, niliweza kukaa kimya kwa sababu kilichokuwa kikiendelea kilihitaji utulivu.
Na jambo sasa ambalo linaendelea sasa ni kwamba mgeni rasmi tayari ameshakata utepe na moja kwa moja anaingia katika eneo la mkutano na eneo ambalo ataenda kusimama kwa ajili ya kuzungumza na wanamkutano. Naomba nikuoneshe mazingira, nikurejeshe katika mazingira ya ambayo tupo hapa, uweze kuyatazama na uweze kuona kwamba hata kama ungekuwepo ungekuwa katika mazingira gani. Ni dhahiri kwamba watu kweli wamefarijika sana, watu wamejaa furaha, kila mmoja anatabasamu, kila mmoja anafuatilia tukio hili kwa ukaribu, vijana, wazee, watoto na waimbaji, na kila mtu ambaye amefika hapa anaburudika kwa namna yake na kwa namna ya pekee sana. Nadhani kwa uchache nitakuwa nimefanya kile ambacho ndugu mtazamaji ungependa pia wewe kuweza kushiriki, na kila kitu kinaendelea hapa. Ngoja nitazame. Niko hapa tena nimerudi. Ni mgeni rasmi sasa anakagua gwaride la vijana. Mgeni wetu rasmi anaitwa Pastor Blasious Luguri. Huyu ndiyo kiongozi ambaye leo hii ameweza kuwasili katika viwanja hivi baada ya kuwa amesubiriwa kwa muda mrefu, na kinachofanyika sasa ni kuonesha kwamba mgeni rasmi ndugu ni mzima. Ndugu mtazamaji, mgeni rasmi bado anaendelea na zoezi la kukagua gwaride la vijana, gwaride la ukakamavu, na amemaliza. Nadhani hatua inayofuata sasa ni ya mwisho kabisa